Kama unavyojua, mawaziri wa maji, wa nishati na mazingira walikuja hapa mapema, wamekaa na wataalamu wao, wametafakari tatizo lililopo na wamekubaliana uamuzi ufuatao kwamba ili kuepuka mgao wa umeme waongeze matumizi ya maji mita 1 zaidi ili waweze kukabiliana na hali hiyo na watu waendelee kupata umeme kama kawaida. Haya ndio makubaliano, na shughuli nyingine za kudumu kwa ajili ya kuangalia mazingira ya bwawa na mengine yanaangaliwa na wizara zinazohusika.
Labda mipango ya muda mrefu kwa ajili ya kukabiliana na hilo bwawa na matatizo ya umeme ya hapa nchini kwa ujumla ikoje?
Labda kila waziri aeleze mipango yake. Tuanze na waziri wa mazingira, atakueleza vizuri.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumemweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba si vema tukawa tunakutana hapa kila mwaka maji ya Mtera yanapopungua, inakuwa ni kama dharura, kwa sababu tumeona mwelekeo kuanzia miaka ya 90 kwamba kuna upungufu wa maji katika bonde la mto Ruaha. Kwa maana hiyo tusiangalie Mtera tu, bali tuangalie kwa uwiano, integrated approach, bonde zima kuanzia vyanzo vya mito ambayo inaingia katika Ruaha kubwa mpaka kufikia Mtera. Tuangalie matumizi ya ardhi, tuangalie mifugo, maana yake mifugo, kilimo, mipango ya vijiji, mipango ya makazi kwa ujumla wake. Tuangalie vile vile huko juu, kwa mfano sasa hivi kwenye milima ya Kipengere na kwa sehemu za Kitulo tayari imekuwa ni hifadhi ya taifa. Labda tuangalie vile vile uwezekano wa kuongeza eneo la hifadhi ya taifa lizingatie vyanzo vya maji ambayo yana vyanzo vya mito ambayo inaingia katika bonde hili. Sasa hili ni swala si la muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, ni la muda wa kati na muda mrefu, ili tuondokane kabisa na dharura ya kila mwaka ya hili swala la tatizo la Mtera.
Serikali imechukua hatua ya kuiagiza TANESCO kuhakikisha kwamba tunapata turbines za kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia pale Ubungo, Tegeta, ili kuhakikisha kwamba umeme unapatikana utakapofika mwezi Machi, umeme unapatikana huu ambao ulikuwa unazalishwa kwa maji unapatikana. Lakini pia ipo mipango ya muda mrefu ya kuboresha mfumo mzima wa uzalishaji umeme kama ambavyo nilivyotoa taarifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu pale kwamba tunahitaji sasa, wakati umefika kwa kushughulikia kwa kasi kuhakikisha kwamba mradi wa Mchuchuma unafanywa kazi ili tuweze kupata umeme wa kuaminika kutumia makaa ya mawe, na pia kuongeza uzalishaji wa umeme kutumia gesi asilia pale Kinyerezi ili tuweze kupata megawati 200. Na nilisema kwamba kwa kweli tusitizame macho yetu nje tu kwa maana ya uwekezaji, lakini pia tutizame ndani, tunawezaje kukusanya nguvu za ndani katika kuwekeza katika uzalishaji wa nishati. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha kwamba tunalinda vizuri miundo mbinu hii ya uzalishaji umeme, baki ya mabwawa, lakini pia kwenye upande, hata upande wa gesi, bomba lile ambalo linatoka kwenye kisiwa cha Songosongo mpaka Dar es Salaam, ni muhimu kwamba watu tukalilinda ipasavyo ili kuhakikisha kwamba uzalishaji wa umeme unakuwa endelevu.
Ishu hapa ni kuamua kati ya kufa au kupona kwa uchumi wa Tanzania. Kama hali ya uchumi inatulazimisha kufanya uamuzi tuliofanya, ndio maana tumefanya. Lakini katika hali ya kawaida sisi ni custodian wa maji haya na tungependa level ile isiende chini ya hapo. Lakini effect ya kuamua vinginevyo ingeathiri sana uchumi wa nchi, ingeathiri uzalishaji wa viwandani, ingeathiri migodi, ingeathiri kila sehemu ya uchumi wa Tanzania. Sasa hapa kuna national interest, na national interest lazima ipewe nafasi ya kwanza.